Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatendwa kwa mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Whozu. Ishu kubwa inatoka kwa Whozu kwa sababu Whozu ndo aliyefanya interview akimwelezea Hamisa Mobetto kwa sababu kuna maswali mengi sana kiukweli ambayo yanaendelea kuulizwa na watu tofauti tofauti kuhusiana na Fred Vunjabei, ndoa yake ya tarehe 16 anafunga na nani, alafu na Hamisa. Ukiangalia Hamisa aliwahi kuulizwa hivi karibuni, akaulizwa vipi Hamisa Mobetto kuhusiana na Fred Vunjabei, na akasema kwamba yeye na Fred hawana mahusiano. Alikataa kabisa, hawana mahusiano. Na Fred pia alishawahi kuuliza ile swala kwamba vipi mahusiano wewe na Hamisa Mobetto, akasema Hamisa mimi sina mahusiano naye, ni washikaji. Lakini sasa ukweli wote mkuja kuwekwa wazi na msanii Whozu ambaye pia yuko chini ya Too Much Money ambayo inasimamiwa na kina Fred Vunjabei pamoja na Frank Knows, ambaye Frank Knows ndio bla zake na Whozu mwenyewe. Sasa jana aliweza kufanya interview na aliongea mambo mengi sana, na moja ya vitu ambavyo aliweza kuongea au kugusia ni swala la Hamisa Mobetto. Aliweza kuuliza kwamba Hamisa bana, ukimuuliza kuhusiana na mahusiano kwamba Fred ni mshikaji wako au ni mpenzi wako, huwa anakataa. Umeona? Kwa hiyo lakini wewe kama nani Whozu ambaye ni ushawahi kufanya naye ngoma Hamisa Mobetto, kwa sababu unakumbuka kuna kipindi fulani Whozu alishawahi kufanya kazi na Hamisa Mobetto, ngoma inaenda kwa jina la Sensema. Kwa maana yake wanafahamiana. Kwa hiyo kama ushawahi kufanya naye kazi, unaweza ukajua details za ndani kwamba Hamisa na Fred Vunjabei ni wana mahusiano, kwa sababu Fred ni bosi wako. Hamisa ameshawahi kufanya naye kazi, kwa maana yake ni washikaji. Je, kuna ushemeji hapo wote labda hapo kati ya wewe Fred na yani Fred na Hamisa Mobetto, labda unafahamu chochote? Whozu aliweza kufunguka kiukweli, ameweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na Hamisa. Yaani in short ni kwamba aliweza kuthibitisha kwamba hawa walikuwa ni wapenzi. Kwa maana yake walikuwa ni wapenzi, lakini kwa sasa sio wapenzi. Kwamba walikuwa ni wapenzi lakini kwa sasa sio, wameshaachana. Na hiyo tarehe 16 ambayo ilikuwa ni ndoa ya Fred Vunjabei, aliyekuwa anaenda kuolewa alikuwa ni Hamisa Mobetto, lakini kulingana na sababu ambazo ziliweza kutokea hapo katikati, wakaweza hiyo ndoa tena tarehe 16 mwezi wa 6, ambayo leo ni tarehe 10, zilikuwa zimebaki siku 6 tuingie kwenye ndoa ya Fred Vunjabei, maana yake ile ndoa tena haipo. Na sababu ambayo imeweza kutolewa na Whozu, akasema kwamba huyu ambaye Hamisa ambaye mnamuongelea kwamba na anayekanusha kwamba hayuko kwenye mahusiano na Fred Vunjabei, kamuulize ni kwa nini mimi na yeye kwa sasa hivi hatupatani. Mimi nilikuwa sijui kiukweli kama Hamisa na Whozu sasa hivi ni maji na mafuta, maana yake havichangamani, hawapatani. Nilikuwa sijui kiukweli, nilikuwa najua bado ni washikaji, nilikuwa najua tu ni wana, ni marafiki kama hivyo kama kawaida. Kwa sababu ya Hamisa na Whozu kukosana ni kwa sababu yani ni Hamisa kuachana na Fred Vunjabei. Kwa akajikuta Whozu anaona sasa kwa nini niendelee kukaa na Hamisa na ushikaji na Hamisa wakati kaachana na brother zangu, kaachana na bosi wangu. Kwa akajikuta ule ushikaji ana ucancel, ukawa umeisha. Na sababu inayosemekana ambayo aliweza kutoa Whozu kwamba ni kwa nini Hamisa ameachana Fred na ni kwa nini Whozu ameachana ushikaji na Hamisa Mobetto, ni Hamisa anavyodai alitoa mimba iliyokuwa ni ya Fred Vunjabei, ambayo yani yeye anachotumia Whozu ni kwa mimi nimeshindwa kuitwa uncle, yani kuitwa baba mdogo kwa sababu ya Hamisa Mobetto. Hamisa akaamua kufanya kitu kama kile, ndio maana Fred akawa amechukia, akawa amemind na akasema okay, kwa sababu umeamua kufanya hiki fresh, hamna tatizo, kila mtu apite kwenye ngo yake. Kwa hiyo Hamisa akawa ameachwa na Fred Vunjabei, na Whozu akasema sasa haina maana yoyote mimi niendelee kukaa na ushikaji na Hamisa kama mweza kumkatisha blaza yangu ndoto zake za kuwa na mtoto. Akabidi na yeye Whozu akavunja mahusiano ya ushikaji naye na Hamisa. Kwa hiyo unaweza kuona kumbe hapa kuna kitu ambacho tulikuwa tunafichwa kati ya Hamisa, ndio tunaweza kusema Hamisa na Fred walikuwa wanatuficha, lakini kumbe wakina Whozu ambao ni watu wa karibu, wakina Frank Knows, wakina yani watu ile crew ya Too Much Money walikuwa wanajua kwamba Hamisa alikuwa ni shemeji yao, lakini sasa wenyewe walikuwa wanatuchenga, sipo kwenye mahusiano, nipo kwenye mahusiano, sipo kwenye mahusiano na mahusiano yangu mengine. Na Whozu akaongeza akasema kwamba lile duka la Hamisa Mobetto aliweza kufunguliwa na Fred Vunjabei, kwamba Fred Vunjabei kama kawaida yake, yani kama akimpenda mwanamke huwa anamfungulia biashara yoyote. Kwa ile duka lile unaambiwa ni la Fred Vunjabei kulingana na Whozu. Hayo ni maneno ya Whozu jamani, ambaye yuko kwenye Too Much Money, kwenye leko, yani tunasema anasimamiwa na kina Fred Vunjabei na Frank Knows. Hao ni washika Frank Knows tumesema ni brother yake na Whozu, Halafu Frank Knows huyo ni mshikaji wake damdam na Fred Vunjabei, kwa maana yake wale ni washikaji. Kwa hiyo tunaweza kusema, mimi naweza nikasema kwamba ninaamini maneno ya Whozu kwa sababu ni familia, ile ni familia. Hawezi akafanya interview kumchafua mwanamke kwamba aishawahi kutembea, aishawahi kutoka na Hamisa, Fred Vunjabei, au yule bosi wake atajisikiaje kama bosi mwenyewe anaficha, afu leo hii wewe ukaongee kwamba aishawahi kutoka kimahusiano na sababu ya kufanya mpaka kaachana na ndoa ikakosekana ni Hamisa kutoa mimba ya Fred Vunjabei. Kwa maana yake ni issue kubwa sana kiukweli, ambayo ilikuwa imejificha, na wakadai kwamba sasa hivi Fred Vunjabei ana mahusiano mapya. Maana yake ana mtu mwingine tena ambaye ni amewekwa kwenye mabano, yani ni siri ya kambi, tunaweza kusema ni siri ya Too Much Money wakina Fred Vunjabei na watu wote, ile cycle yote iliyoko pale, kwamba sasa hivi ana mtu mwingine ambaye tunampenda wote, yani maana yake wanampenda kina Whozu, akina Frank Knows, yani ile Too Much Money watu wanampenda, mpaka wazazi wa Too Much Money wanampenda yule mwanamke, maana yake ni mzuri kuliko Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Hamisa amepigwa chini na Fred Vunjabei, na ile ndoa iliyotakiwa iwepo mwezi wa ile ndoa iliyotakiwa ifanyike tarehe 16 mwezi wa 6 haitakuwepo tena, kwa sababu ndoa ile itakiwa ifungwe Fred Vunjabei pamoja na Hamisa, lakini kwa kosa alilofanya Hamisa, ile ndoa ikabidi ikanseliwe, mpaka sasa hivi haitakuwepo. Kwa hiyo sasa naweza nikasema Hamisa anapitia changamoto sana kama ndo hali hii, na waona kama timzali wale wazee wa kumcheka kwamba yeye siku zote aga anaficha, mwisho wa siku anaachwa. Unajua wana Hamisa ni mtu ambaye anamsema kwamba yeye kwenye mahusiano hajawahi kuwekwa public, mwisho wa siku anakuja kuachwa, maisha mengine yanaendelea. Wakichukua kwa mfano kwa Diamond, hakuwahi Diamond kumtoa nje kwamba huyu hapa ni mpenzi wangu, Hamisa Mobetto nampenda, Hamisa Mobetto si yani kama vile ilivyokuwa kina Tanasha, kina Zari, kina Wema Sepetu. Hamisa alikuwa ni, tunaweza kusema ni side chick, yani alikuwa ni mtu wa pembeni, mtu wa kando. Alikuwa Diamond akiwa akimhitaji anaenda kukutana naye, vitu kama hivyo vinamalizika, afu maisha yanaendelea mengine. Kwa hiyo Hamisa tena kwa Fred Vunjabei tena amemkuta yale yale ambayo alikuwa kwa Diamond, mpaka imefikia hatua wanakuja kuachana. Na Whozu anasema kwamba Hamisa anakuwa anapiga simu sana kuomba msamaha aweze kusamehewa, lakini Fred ndo amesha move on. Kwa maana yake asivi Fred hamuhitaji tena Hamisa, na Hamisa anakuwa anatumia mpaka namba tofauti tofauti ambazo Fred hazifahamu kumpigia, yani anapiga, Fred anapigiwa na Hamisa akiomba msamaha, lakini Fred ameshakaza na ameshapata mpenzi mwingine. Sasa hivi maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo tunaweza kusema, mimi naweza nikaamini maneno ya Fred ya Whozu kwa sababu kama tarehe 16 imeshafika, imekaribia kufika, bado kama siku 6 kuanzia leo tarehe, bado kama siku 6 hivi ili ndoa iweze kufungwa, lakini mpaka sasa hivi hatuoni amshamsha yoyote, labda hata kuna kadi watu wameshapewa, hamna. Kwa maana yake naweza nikaamini hii ndoa imekanseliwa, na huenda kweli sababu ndo hizo hizo zitoa Whozu. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili swala la Hamisa Mobetto kwa ameachana na Whozu na Fred Vunjabei? Na weka comment yako hapo, tutapita nao, tukutane baadaye na Mola akijalia.